Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, dini yetu ya Kiislamu ni dini iliyokamilika ambayo imetuwekea misingi ya maisha yetu katika mambo ya kidunia na katika mambo ya kidini. Wakati mwingine mwanadamu unaweza ukadhani kwamba akili yako inaweza ikafikiria zaidi na ikafanya mambo ambayo wewe unahisi kwamba mimi nikifanya hivi ndiyo mimi nitakuwa mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe wala sivyo, unajitia taklifu, unajiumiza, na Uislamu haukufundisha hivyo. Katika hadithi iliyopokelewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, katika kisa kirefu cha vijana watatu ambao mmoja aliyekadhamira akasema yeye atakuwa kazi yake ni kufunga tu katika maisha yake yote, yeye hali mchana. Hii itampelekea yeye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi. Na mwingine akasema yeye atakuwa halali, yeye itakuwa kazi yake ni kuswali tu usiku yeye, hii itampelekea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwingine akasema mimi nitakuwa sina story na wanawake, sitaki kuoa, sitaki mwanamke anisogelee, mimi nitakuwa nafanya ibada yangu tu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliposikia kisa cha vijana wale akawaita, njoni, hebu nielezeni habari zenu. Walipomweleza maneno yao, walipofika mwisho, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaambia, wallahi inni la akhshakum lillah, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni mwenye kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala zaidi yenu nyinyi. Wa atqakum lah, na mimi ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi yenu nyinyi. Lakini asumu wa uftiru, lakini mimi kuna siku nafunga na kuna siku nala. Wa usalli wa arqud, na mimi kuna siku naamka na swali na kuna wakati mwingine napumzika na lala. Wa atazawaju nisa, na mimi nawaoa wanawake nikastarehe nao nikaishi nao kama kibinadamu. Faman raghiba an sunnati falaisa minni, yoyote atakayekwenda kinyume na maelekezo yangu haya, atakayekwenda kinyume na sunna zangu hizi, akajifanya yeye ndi hodari zaidi wa kufanya mambo ya kidini, huyo sio katika sisi Waislamu. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ina mafundisho makubwa sana kwetu. Muislamu, usijitie taklifu wewe wala ukaitia taklifu familia yako. Kuna baadhi ya watu ambao wanawatenga kabisa mpaka wake zao. Mtu anaondoka kabisa, anakwenda huku, anakaa miezi hana habari na familia yake. Ukimuuliza riziki atatoa Allah. Kuna watu ambao wao wanakesha tu, hana habari na mkewe, mke kamwacha kitandani, yeye yuko mswalani tu, yeye usiku kuchaa swali, mchana kutwa afunga. Huu sio Uislamu, huku ni kuto kuifahamu dini. Lazima kila kitu ukipe haki yake. Wakati wa watoto uwe na watoto wako, wakati wa kula ule, wakati wa kupumzika upumzike, wakati wa mke uwe na mke wako, wakati wa kazi ufanye kazi. Hii ndio taratibu ya maisha yetu katika dunia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelekeze kuyafanya ya sawa, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kuyafanya yasiyokuwa ya sawa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.